Hivi kila saa kavumbi kavumbi, chakula chataka kupikwa, maji nayo atakiwa kuletwa. Mbona huyu mwanao mtumi mama?
Hebu shika vizuri pumbavu wewe. Hii ni dharau. Hivi wewe mwana, utaweza kumfaa mtu kweli wewe? Ah!
Baba, baba.
Marahaba mwanangu. Chukua limo mkobani humo. Na ili utajua pa kuliweka. Moja kwa moja.
Hebu kamletee babako kibao cha ukarimu.
Panatosha hapa. Panatosha. Wala kipo hiki hapa. Au kuona nashindwa kuvuta kiti. Kiti chaja si tena.
Nilijua umechoka mume wangu.
Kuchoka huko kupo, lakini nguvu zipo. Habari ya kushinda mama Kalunde.
Njema.
Indi. Nakwenda kulichoma nile peke yangu, hata sikupi hata wewe mama.
Ndo tabia yako wewe.
Kwani binti yako hajarudi mpaka sasa?
Mume wangu, tuko kama mgomba. Twazalia kufa. Shida moja kwa mbili.
Yote haya uliyataka. Vumilia sasa. Nilishakwambia mwanao ameshapevuka. Sasa anangoja nini asiozwe? Lakini ukaniona sivyo. Na ukanifanya mimi mjinga na kunipuuza.
Sasa mume wangu, mbona wanilaumu mimi? Eh? Mambo yanatuharibikia sote pamoja, lakini bado wanilaumu mimi.
Nani ni mlaumu? Usipoziba ufa utajenga ukuta, na wakati wenyewe ndio huu. Na huo ukuta huo utaujenga wewe mwenyewe.
Usiatie sana moyoni baba. Hebu tukae tule chakula. Kanza! Kanza ndogo wangu. Njoo tule, chukua mama maji ya kunywa.
Maji yenyewe kidogo kama mnanunua visima vyote kidogo. Maji mengi, mkono wa kazi.
Kwani
Haya, bila mimi nimo. Hebu nifungue ukurasa bwana. Sima imejaa unga hii. Kupika mwanamke mzima huwezi kupika. Njia anayompeleka huyu ndio hiyo hiyo uliompeleka Kalunde. Naye alianza hivi kutwanga, hawezi kusaga, shida, hata ndoo kichwani haitulii. Usiseme hata heshima hana. Shauri yako.
Kumfundisha nimemfundisha, kusema nimesema, nifanyaje sasa?
Mwanangu, hizi nywele nikusuke ukimaliza shule. Si unapenda kusukwa?
Sio mama.
Mbona umechelewa mtoni?
Mama, usisahau kuwa mtoni ni mbali.
Mama, dada ni mvivu tu, hana lolote.
We mtoto, kaa kimya. Alafu si bure pumbavu wewe.
Hadi mdogo wako anajua udhaifu wako mwanangu.
Mama naye. Dada hata hajatua ndoo, umeanza maneno yako na wewe kitinda mimba chako. Sio vizuri. Dada, ngoja nikutoe hilo ndoo.
Asante mdogo wangu. Wacha waongee, nimewazoea.
Kazi. Kamletee chakula dada yako. Lakini mwanangu, uyajue majukumu yako.
Sawa mama. Nitakapoacha nikaenda mjini mbali, ndipo mtakapojua umuhimu wangu.
We uende mjini makubwa.
Dada, mimi peke yangu ndo tutanichukua mjini. Kanza tunamwacha hapa hapa kijijini.
Usijali mdogo wangu. Tutaondoka wote kwa pamoja, tutawaacha.
Maliza kula ni watume mahali fulani.
Sawa mama.
Mwanangu, naona umerudi kutoka mjini.
Ndio.
Na umefika muda mwafaka wa kilimo. Utalazimika kulima babangu.
Sawa, hamna shida.
Na hapa kwetu hamna shughuli nyingine zaidi ya kilimo.
Najua.
Najua eh?
Mama, mimi tofauti na watu wengine ambao wanakataa asili yao. Mjini nilikwenda kutembea tu, lakini asili yangu mimi ni hapa. Na siku zote wanasema hivi, mjasiri aache asili yake. Hivyo basi, kwa sababu vijijini mimi shughuli ni kilimo, sina budi kufanya kazi zote za shambani. Niko tayari mama.
Vizuri. Unanikumbusha kaka yangu marehemu babako Mzee Amuri. Alikuwa jasiri sana. Ila Mungu ni mwema, kanipa mtu mfano wa kaka yangu. Nashukuru kwa hilo.
Kwani baba yangu alikuwaje enzi za wewe wake?